Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba visa vya walemavu kufichwa na familia zao Kisii vimeongezeka maradufu. Haya yamebainika wakati wa zoezi la sensa, na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Crispin Otieno, kisa kimoja cha ajuza ambaye amefichwa ndani ya nyumba kwa takriban miaka 30 kinazidi kuzua hisia mseto miongoni mwa wenyeji.
Katika kijiji cha Nyabwaroba, wadi ya Sensi, kaunti ya Kisii, visa vya familia kuwaficha walemavu inasemekana kukithiri hapa. Aska Bosibori mwenye umri wa miaka 76 amekuwa akiishi ndani ya chumba chake kwa takriban miaka 30 sasa, hali hii ikijulikana wakati wa sensa. Catherine Kerubo ndiye afisa aliyefichua hali yake.
Mi nilikuwa nafanya census, ndio nikakutana na huyu mama na situation yenye ako nayo, vile nilimpata nilimhurumia na singemwacha hivyo, ndio nikachukua step nikapigia MCA wetu.
Ajuza huyu amekuwa na shida ya miguu na uti wa mgongo kwa zaidi ya miongo minne sasa. Ameamua kuishi katika chumba chake kwani hajawahi kuwa na kiti cha magurudumu.
Anaishi kwa nyumba kwa miaka 30 kwa sababu hana wheelchair.
Aska Bosibori amekuwa invalid na ndani ya nyumba for the last 30 years, ambapo hakuwa na usaidizi. Tumeweza kufanikiwa, tumemletea vitu kidogo za kuweza kujisaidia kama wheelchair, tumemletea mavazi na chakula kidogo.
Hali ni hii katika eneo jirani. Tunakutana pia na ajuza wa pili hapa. Maisha yake yanazidi kudorora baada ya kuishi ndani ya chumba chake kwa takriban miaka 20. Lakini mbona hali hii inazidi kushuhudiwa Kisii?
We discovered about 11 such cases of elderly mothers. In fact, most of them are women who are hidden in their homesteads, having similar challenges. No food, no essentials.
Kwa sasa serikali ya kaunti ya Kisii imeanzisha mchakato wa kushughulikia wenye hali kama hii.
Kama uko na mtu ambaye ni mlemavu, sio kumfungia kwa nyumba. Sasa vile mama amekaa ndani miaka 30, yenyewe ni vibaya sana, kwa sababu hata kama mtu ni mlemavu, wanahitaji mapenzi, wanahitaji pia nao kuwa wanatoka nje na kuona vile mazingira yanavyoendelea.
Huku visa vya walemavu kufichwa na familia zao vikizidi kuripotiwa katika kaunti ya Kisii, wenyeji hapa wanahimizwa kuhakikisha kwamba watu walio na hali hii wameripotiwa katika idara husika. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa wodi ya Sensi, kaunti.